Sasa wakipewa free hivyo wanapiga dry fry ama wanavaa kondiko. Unajua unaweza toka celebration na kiugonjwa.
An eighth ya watu Arsenal walikuwa pale wana celebrate, wameenda Sabina Joy.
Kuna ile inaitwa super gonorrhea.
Hiyo sijui. Yaani ime advance.
Nasikia itambui dawa. Alafu hizi majina za STI unajua zinakaa fiti sana kwa English ufeel kitu. Lakini ikiitwa kwa Kiswahili
Kiswahili.
ukanda wa jeshi ya wanyama mtu anapataje? Mtu alipiga monkey ama nini jo? Kuna jamaa alikuwa ameshikwa mara mingi sana. Analala na kuku, akipata mbuzi imekaa mbaya anaifinya. How do you look at a goat and you fall in love or you be infatuated with a goat, bro?
Pitisheni ya kwamba mtu yeyote amepatikana na child molestation, huyu mtu bana afanyiwe tu castration.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Kuna hii story ambaye sometime back tuliongea hapa na wewe na Jose kuhusu who is to win English Premier League. And this was Jose alikuwa anasema ni Arsenal, mi nilikuwa nasema Man City. By good luck on the Arsenal side.
Ili this previous league imeisha hivi.
Hii imeisha juzi, the last past weekend.
Yes.
So Arsenal waliwin. Arsenal wakawin na Kenya ilikuwa na celebration kubwa kushinda hata London.
Kuna mtu alisema we are a very idle nation.
We are not idle, we are updated.
We are ahead of time.
Yes. We, nani huyo anaita the USA of Africa idle nation? Kenya.
Unasikiaga watu wa Arsenal tulibai huyu, tulibai nini kama kona shares kwa kampuni.
But Kenya ni kishikilio cha dunia.
Nasema without Kenya we don't have a world here.
How? So fans wa Arsenal, hata nasikia hata sijui jana ama lini wamejaa hapa Tom Mboya.
National Archives.
Bana, waachane na statue yetu, hiyo ni ya Gor Mahia, watatuharibia blessings with the massive Kogalo.
Manzejo waache kuchukua vitu foreign mtu wangu wakituletea hapa organic code.
Umesikia watu wa Arsenal kule London wamesema hizi nguo sio zetu hizi.
Hizi jezi si zetu.
Yaani hiyo crowd iko Kenya hiyo wamevaa hiyo nguo yetu. Ingekuwa hiyo nguo imeproduciwa na sisi tungetengeneza do nyingi sana.
Imagine.
Hatujaingiza do kama hiyo hapa.
Bana, kuna watu wameingiza jo.
Cause
Hapa kuna watu wameingiza pesa sana ndani.
nani
Watu wa klabu.
Kimani Ichung'wah amesema juzi jazi moja ya Arsenal, I think ni Mwenje alinunulia dota wake wakiwa London.
Yes.
It costed I think 28,000 Kenya shillings.
Yeah. Zinakuanga those exorbitant prices.
So wanashangaa street hii Moi Avenue imeanzia huku juu Bomb Blast mpaka Central Police Station flocked.
Hii ya 1500 hii watu karibu 1 million people.
Hiyo ni watu wangapi?
1 million jerseys mtu wangu.
Nevertheless, huu rafiki yangu sana, my favorite TikToker anaitwa Malcolm.
Malcolm. Machaji na manyonyo.
Machaji na manyonyo, umesikia hii ni mbaya.
Hii ni mwecheche.
Anasema hiyo siku Arsenal waliwin league, brothel zote za Nairobi ilikuwa free for Arsenal fans. Hey, Arsenal bana, hey, mmeenjoy sana bana. Nguo mnanunua cheap, mmekoniwa, mkanunua cheap, mkaletewa kikombe imenunuliwa hapa Nairobi Sports House, mkadanganywa imefika Kenya.
Ati hiyo kikombe sio origin.
Sasa ile kikombe imetoka London lini ikafika hapa?
Ya walibaidonga hapo ulisema zinaundwa wapi na 28K?
Ai, ikienda sana ni 28K. Mimi nakwambia ukweli.
Wapi huko?
Hata hapa Sports House. But ile naona kabisa kuna jamaa wa welding nzuri ali design vizuri akawaletea, sijui aliwauzia how much.
Bwana unajua?
Mimi tu pahali imenishika ni is it true vile Malcolm anasema ati ukienda Sabina Joy bora tu umesema mimi ni Arsenali, evidence ni hii t-shirt ama ni nini ya Arsenali, piga ka kitu bure.
Aje. Unapewa free. Unajua hiyo sasa inaleta shida ingine tena. Kuna watu hapo nje wako very idle.
Wananyonji mchana na Malcolm alisema kunyonji mchana si priority.
Hiyo ni madness.
Sasa kuna watu walifanya walisikia hivyo, walijifanya watu wa Arsenal.
Wakanunua hiyo t-shirt.
Jamani wa Chelsea kabisa.
Kanunua hiyo t-shirt.
Kenda je akapiga tu Arsenal ndio aende apewe bure pale Sabina.
A win is a win, bro. A win is a win, bro. Kwa nini nife njaa na kuna chakula cha bure? Ai we. Lakini mi siwezi jificha nyuma ya Arsenal hata kama ni nini.
Ati a win is a win.
A win is a win. Si Arsenal wamewin trophy na majamaa wamewin kule Sabina Joy.
Sasa unapewa free. Sasa wakipewa free hivyo wanapiga dry fry ama wanavaa kondiko.
Ai. Bro.
Najua unaweza toka celebration na kiugonjwa.
Ndio hiyo nataka kukuambia.
Tell me.
Because watu wengi
Unaweza toka celebration na kamdudu mtu wangu.
akali tuseme an eighth ya watu Arsenal walikuwa pale wana celebrate, wameenda Sabina Joy.
Yes. Yes.
Are you sure an eighth of that crowd wote hakuna mtu mgonjwa?
Ni wagonjwa.
Lazima, bro. Guys, we be careful.
Be careful out here.
Celebration isifanye ukapoteza maisha yako at a very tender age.
Celebration isifanye upate kaswende siku za mbojo.
Na ni mbaya
Kuna ile inaitwa super gonorrhea.
hiyo, sijui. Yaani imeadvance.
Nasikia itambui dawa.
Imeadvance.
Bro, unasikia kuna STIs over 10,000 STIs zenye watu wengi hawajui. Zingine watu wanatembea nazo without their knowledge.
Nasikia kuna mpaka ya kujikuna kuna tu.
Bro, nasikia kuna yenye hata haitambui kondiko.
Kina penya.
Inapazua mtu wangu.
Ai, wekeni kufuli.
Kuna STI inaitwa human papilloma virus. Bro, nasikia hiyo inakutafuna. Njuanga inageuka rangi inakuwa brown. Wewe ni Mwafrika huko lakini njuanga ni ya mzungu yangu ja.
Ni mzungu.
Huko nje ni mbaya.
Akali, tukigrow about STIs tulikuwa tunaletewa movie shuleni.
Zile za Raphael Tuju.
Mira hajanipata shule.
Oh, we ni legendary.
Mira hajanipata.
But pia nizilete sana.
Na this is why nasema Moi was one of the best presidents. Imagine how you are going to communicate to all teenagers in Kenya to be aware that we have dangerous STIs.
Yes.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Alafu by then we didn't have, sijui nitasemaje, we were almost living in semi-dark.
We were not babied by these gadgets that came recently.
Exactly. So you could not know anything, not unless mtu anaijua kuambia hiki ni kitu fulani.
Yes.
Moi brought those factual films to the schools, to the markets.
Yes.
On market day zinaoneshwa jioni, watoto wanaenda home. Bro, hiyo kitu brought chill into our bones.
Bro, ulikuwa unaona jamaa wa gonorrhea hivi jo. Ilikuwa inaitwa kisonono mtu wangu jo. Alafu hizi majina za STI unajua zinakaa fiti sana kwa English ufeel kitu. Lakini ikiitwa kwa Kiswahili ukanda wa jeshi.
Kiswahili. We, hao ni hatari.
Ukanda wa jeshi ni gani hiyo? Ndio kaswende ama kisonono?
I think hiyo ni hiyo, ni sijui. Hiyo ndio kisonono.
Ukanda wa jeshi mtu wangu.
Hiyo ndio kisonono.
Kisonono ni syphilis. Ukanda wa jeshi ni kama ndio gonorrhea.
Gani mtu anajikuna?
Watatuambia ndugu yangu.
Tuambieni, sisi hapana elewa hiyo sana.
Na sisi Kiswahili si ya mdomo yetu. We are just trying but sisi hapana ile.
Sisi hapana elewa hiyo sana. So, as you are saying, kuna STIs nyingi sana right now, which means ni nyingi kushinda back then tukiwa watoto.
Yes. Zingine zimetoka hadi kwa wanyama ndugu yangu na zikakuja kwa wanadamu.
Zikakam. Sasa ya mnyama ni ngumu kucontrol, eh?
Na ni ngumu.
Sa
Sasa ya wanyama mtu anapataje? Mtu alipiga monkey ama nini jo? Unajua huko kwetu tukigrow by the way, primary.
trial.
Kuna jamaa alikuwa ameshikwa mara mingi sana. Analala na kuku, akipata mbuzi imekaa mbaya anaifinya.
Kuku haifaint.
Bro, alipatwa na kuku ashaiua bro.
Lazima kuku haezi withstand.
Alipiga kitu kabisa akaiua mtu wangu. For real.
But hiyo ni influence.
But there is an English word for that. There are people who are obsessed with the To date, there are people who still behave like that.
Mimi akali.
Mtu anakunja mbuzi kabisa, ndugu yangu.
Baada mi kuona mbuzi kama watu wa rape case ndio naulizaga.
I think hiyo ni mental disorder in a way.
It is because
How do you look at a goat and you fall in love or you be infatuated with a goat, bro? Like unaona goat unaiadmire, you start looking at goat with sexual
ati kondoo. Ati kondoo.
bana.
Ai, bana.
Hatuna imagine hii kondoo jo ikinipigia saba nyo.
But I'm telling you the truth. Vile unasema kuna jamaa pia, na huu ni jamaa tumesoma naye primary levels. Huu ni mtu alikuwa anakamatwa sana na mambo ya mbuzi za watu.
Wanyama.
Kupiga mbuzi za watu kitu.
Buda, hii kitu ni kama ni pepo juu saa hii as we speak kuna jamaa pale ushago kwetu, watu wengi wanamjua sana, stori zake zimetembea sana. The guy is married, ako na watoi, ni mtu ako anaelekea 50. But bro, bado anapatwa kwa jirani akinyanyua mbuzi za wenyewe.
Si afuge mbuzi zake anyanyue, ni pumbavu ni?
Ni uchawi ama ni nini ndugu yangu?
Hiyo si uchawi, hiyo upumbavu hiyo. Because akali,
I think inaitwa bestiality ama inaitwa aje?
mimi kuna maswali mi hujiuliza sana when it comes to such things. Wakora wameingia kwako, wamekupata na Mama Don, God forbid.
Yes. Yes, shindwe pepo cha.
Wewe umepigwa panga, umewekwa kando, umefungwa. Afu wana rape Mama Don. Kwani how ready were they? What kind of mentality? How?
Hata mi ushindwa bro. Hii kitu ni kani kiroho, ni kiroho fulani hivi ndani.
Ati mtu ana rape mtoto mdogo.
A 1 year old, because watu wengi wamefungwa hapa nje. How many stories umesikia mtu anasema I was it molested ama molested by my uncle, sijui nini.
Molested.
Some of these people you find them. Imagine jo, unashika mtoto mdogo wa 2 years unamharibu.
Bana, hii nataka ifike bungeni. Wakina Jalas, wakina nani? These are very neat guys. Ambaye niko sure hawezi patikana na hizi vitu za child molestation.
Exactly.
Bwana, pitisheni ya kwamba mtu yeyote amepatikana na child molestation, huyu mtu bana afanyiwe tu castration.
Exactly.
Asifungwe maisha, asiuliwe, ile kitu ndio iondolewe tu. So yeye aonage tu au watoto hivi.
Aione tu kama movie.
Aionage tu hivi. Akijiuliza, he, ile kitu nilifanyia watoto ndio imefanya sasa siku hizi ni.
You know the sad thing is that some of these people wanafanya hizi vitu na they are walking scot free huku nje.
Exactly. Exactly.
Mtu anamolest mtoto mdogo, anamharibia future yake, mtu anakana trauma for the rest of like, mtoto mdogo ukimtraumatize hiyo, you are damaging an entire society.
Completely. Alafu mtoto msichana.
The impact, the negative impact that this kid will grow with, ni kitu huwezi explain.
Kwa nini wasifanye kama ile story? This is just to crown it off. Kwa nini wasifanye kama ile story nimepewa juzi na beshte yangu? Unajua nimekuwa Moshi 2 weeks ago.
Yes.
Nikapata tena yule kijana wangu.
Alikupigianga story ya mwenyewe.
Akasema, kaka, kumbe watu wanapigaga punyeto vibaya.
Kwani inafaa ipigwe aje?
Dogo wangu, yani vibaya aje? Kaniambia kuna rafiki yangu anaitwa sijui Mudi. Mudi anachukua parachichi, avocado,
Parachichi. Bro, Kiswahili utaniua.
anakata, anatoa mbegu, afu anarudi anaitengenezea kashimo na huku juu.
Avocado yenye imeiva ama mbichi?
Imeiva, anakata kando, anatoa mbegu, afu hapa juu anakata, so shimo inabaki.
Mwenye avocado ni bei ngumu huku kwetu.
Waludha anaitaga mlombos ni nini?
Mzolombo.
Msolombo. Anaingiza msolombo ndani ya parachichi. Sasa msolombo imetulia, parachichi ni
Anajipini na mparachichi.
Hey, watu ubunifu maze.
Unajua hii ni creativity gani hiyo?
Unaweza imagine vile ndani ya parachichi ni soft.
By the time anamaliza zitakuwa imejipanga wote.
Mimi sijui.
Lakini watu wanakuanga na ufala bro. Watu wakiweza kufungulia roho huku nje, huwezi amini. You know some of these stories tunaambianga watu wanafikiria ni mchezo. Bro, mimi hizi vitu nimeona high school. Unajua mimi nimesoma boys school, unajua? Na ile kutu inakuanga huko ndugu yangu.
Kutu inawashika high school kwani?
Lakini ai bro, si watu wakawadolewa na nyonji, mumeenda funky juzi, mkakutana na kademu, mnaanza kutumia na mabarua mkiandika sexual things. Wewe una badala msome zinaanza kukushika jo, kijana unaanza ku class unaanza kuimagine jo, watu wako prep, una imagine jo.
Badala msome.
Kuna jamaa alikuwa anapenda kukaa kona sana jo.
Madam anaandika pale boda na kusomesha wewe.
Madhe jo mzee anajichua na madam jo na mwalimu mtu wangu.
Amemtoa uchi kabisa. Huo ni mtu machu, huo ni grown up, huo ni an adult, hafai kusoma.
Alafu anapendanga kukaa kwa kona sana.
Anajiseti kona yake.
Mwalimu anafunza yako tu hapa. Unashinda, huyu jamaa ana dance nini? Na hii tabia maform 2 wako nayo sana. Maform 2 wako nayo tabia sana. Alafu unapatanga mattress ya huyu jamaa imetoboka.
Hapo ndio
Kuna siku boardmaster alikujanga dom akataka kuona nini?
mnaishi aje, vitanda mnapanga aje nini?
Tunaishiaje nini? Bro, do you know 50% ya wazee wa dom unajua maform 2?
Walikuwa na shimo, walikuwa na tobo.
Jamaa maform. Unajua maform 1 wanakaanga wanalala juu. Hakuna mtu hapa.
Si ni mtoto, baba ako chini
Sasa unajua wa chini, baba ako chini. Huyu jamaa anatoboa mattress anaipiga kadaila. Anachukua mafuta ya Valon ama Vaseline kabisa, anatoboa kashima anaipaka. Ana spin. Kuna mwingine ashaipatwa, anatetemeka tu tititititi kitanda.
na si anaamsha mtoto juu.
Akapatwa, alipatwa, aliekelewa makofi na makofi.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing, we no fear them all, fear them all.
Adios muchacho.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing, we no fear them all, fear them